Naam, bila shaka hao ni wakazi wa Mosop kule wakilalamikia uhaba huo wa maji na pia vile vile masuala mengineyo, wakisema kwamba ardhi hiyo iliweza kupeanwa na mmoja wao na pia vile vile mradi huo ukaweza kufadhiliwa na ustawishaji wa eneo bunge, lakini bado hawajaweza kufaidika na maji haya ambayo yanasambazwa katika shule mbili pekee. Na tukiachana na swala hilo, nataka tuzamie mjadala wetu magharibi hii ya leo, ambapo leo hii tutakuwa tukiangazia swala zima la biashara na siasa, athari za biashara, athari za siasa kumradhi, kwa biashara ni zipi? Kwa sababu tumeona miaka kadha wa kadha kumekuwa na misukumo ya kuweza kufanyiwa mabadiliko ya katiba ambayo yaliweza kuyumbisha uchumi. Tumeona maandamano yakiweza kufanywa katikati ya jiji la Nairobi wakati wa Okoa Kenya, barabara za Nairobi zikijaa maandamano kila siku ya Jumatatu, wafanyabiashara wakisema walikuwa wanapata hasara kubwa kila siku hiyo ya Jumatatu. Na saa hizi pia tunaona tena muungano wa Azimio la Umoja One Kenya limesema kwamba litakuwa linafanya mikutano ya hadhara. Saa hizi imesema kwamba Jumapili watakuwa wakienda pale Jacaranda kuweza kuelezea madai yao, hoja zao, wakitoa malalamishi yao. Ikumbuke kwamba ni wiki hii tu ambapo pia tuliwaona wakielekea pale katika uwanja wa Kamkunji kuweza kuyasema yale ambao walikuwa nayo wao wenyewe, wakisema kwamba ilikuwa ni madai ya wizi wa kura za uchaguzi wa mwaka 2022. Lakini pale pale waliweza kutoa mambo kadha wa kadha. Je, mikutano hii ya hadhara ambayo inafanyika athari zake ni zipi? Kama leo studioni hapa ni naye Daktari Phil Kioko ambaye pia anajua ni mfuasi wa Azimio na nitapata kujua pia yeye anafikiriaje kuhusiana na swala hilo, na pia vile vile ni mfanyabiashara. Kwa hivyo hiki kisu alichonacho kinakata pande zote mbili, lakini je, kitamwathiri upande mmoja? Kitakuwa butu? Dr. Phil, karibu sana studioni.
Asante, asante sana, nashukuru. Asante kwa kunialika.
Naam. Tumeona chama chako, acha nikite chama chako ama wewe ni miongoni mwa wafuasi?
Sio chama changu, mimi muongoni wa wafuasi.
Ukiwa miongoni mwa wafuasi ambao ni wa Azimio sasa hivi tumeona kwamba wametoa mapendekezo kadha wa kadha kwamba watafanya mikutano ya hadhara. Kwako wewe unaiangaliaje ule wito kutoka kwa Raila Odinga na viongozi wenza ambao wako katika muungano ule wa Azimio?
Unajua sio tu Azimio, siasa ni siasa. Na ukisikia kama mwanasiasa ama mwenye chama fulani umekwazika kwa njia moja au nyingine, ni muhimu ujieleze kwa wananchi kwa njia ambayo inaweza kukupa nafasi ueleweke ama usikizwe. So sio tu kuangalia ni mlengo gani wa siasa, bali ni haki ya mtu. Pia wewe ukikwazika kwa njia moja ama nyingine, una haki ya kwenda pale. Kuna ile inaitwa freedom of speech. Unakwenda pale na unasema nimekwazika kwa njia fulani, ni vipi mnaweza kuponya hiki kidonda ambacho kimenikwaza?
Na, lakini tukiangalia hivi wakati wa mikutano ya siasa ama mihadhara hii inapofanyika tunaona kwamba kuna ufuasi mkubwa, kuna wananchi wengi wanakuja katika mikutano ile, wanaacha shughuli zao, barabara zinafungwa kwa wakati fulani. Swala kama hili ukiangazia sasa hivi uchumi bado umepigika sana pakubwa.
Kweli kabisa.
Naam, unaangaliaje uchumi wa taifa na tukianza sasa hivi tuseme siasa, mimi naziita siasa za 2027?
Ni kweli kabisa. Uchumi na siasa huambatana kama chanda na pete. Na kukiwa siasa mbaya, basi uchumi pia ni mbaya. Kwa hivyo ni vizuri milengo yote ya kisiasa ikae pamoja, iweze kuelewana na kutafuta njia mwafaka ya kusuluhisha mambo ya kisiasa bila kuathiri biashara au uchumi. Kwa sababu unaona watu wakianza kwenda huko kutupa mawe, kunungunika huko na kule, pia wawekezaji hawatakuja kuwekeza, wataogopa. Kwa nini? Kwa sababu biashara unoga wakati siasa ni sambamba katika nchi.
Na athari zake ni zipi?
Athari ni kweli inaweza kuathiri biashara, vile nimesema hapo mwanzoni, wawekezaji hawataweza kuja kuwekeza. Namba pili, wachuuzi na pia wanunuzi hawataweza kuuza vitu vyao kwa amani ama kwa environment ambao inafaa. So ni muhimu sana wakae chini pande yote mbili na waweze kuelewana ni vipi wanaweza kusuluhisha jambo hili ili isiathiri biashara na uchumi wa nchi.
Tunapoangalia sasa hivi viwango vikubwa vya Wakenya ambao wapo Kenya ni kwamba wanaishi chini ya dola.
Na iwapo siasa kama hizi tutazikubali ziendelee sasa hivi, tunaiweka wapi taifa la Kenya na tunaweka wapi hawa wengi ambao wanaishi chini ya dola?
Kweli kabisa tunazidi kusukuma uchumi wa Kenya chini, kwa sababu kama mtu anaishi chini ya dola inamaanisha mapato ni madogo zaidi, na kama sasa hivi bado mapato ni madogo zaidi, ukiongezea siasa mbaya utakuta basi mapato yatakwenda chini zaidi na the poverty level ya nchi itakuwa imeinuka, imekwenda juu na ita affect the GDP ya nchi.
Tukiangalia ukuaji wa nchi na hususan biashara ndogo ndogo hizi ambapo ndio serikali ya Kenya Kwanza inalenga hususan kwa kutenga fedha hususan kama za Hustler Fund na vile vile kutenga fedha zaidi hata za ngafu zile ambazo zitakuwa zinaenda kuwasaidia akina mama zaidi kupitia wawakilishi wa kike. Iwapo tutaiwacha Azimio icheze ngoma inayocheza sasa, sio wana watu wa chini peke yake wanaoathirika. Wakati mmoja waliposema kwamba wasitumie bidhaa fulani na fulani, kuna hasara kubwa iliweza kupatikana. Kwa zile biashara makampuni kubwa kubwa nazo pia zinajipata katika hali gani iwapo siasa kama hizi zitaendelea kurindimwa?
Unajua biashara ndogo ndogo ndio kizungumkuti ama uti wa mgongo wa uchumi ya nchi, na biashara kama hizi zikiathirika, basi utakuta uchumi wa nchi pia unaathirika, kwa sababu ni hizi biashara ndogo ndogo, medium size na small scale businesses ambazo huwa zinainua uchumi wa nchi, na biashara kubwa kubwa vile vile zinaathirika. Zinaathirika kwa sababu pia vinapata biashara na wawekezaji kutoka nje ambao wanataka kuja kufanya biashara na nchi, na kama siasa ni mbaya na hakuna ground mzuri ya kufanya biashara, basi hazitanoga, hazitanoga.
Tufanyeje? Maanake tushajipata sasa hivi katika mahali ambapo ni pagumu, kwa sababu wameamua wao wanasonga mbele, gwaride lao limeshika kasi, mirindimo inawika kweli kweli. Tufanyeje kama taifa?
Siasa ni siasa, na unaweza ukaona kwamba mambo yanakwenda upande mmoja ama unaegemea upande mmoja ama unakwenda vibaya, lakini mwishowe watu hukaa chini na wanazungumza. Mimi nasema hivi kwa maoni yangu, hii ni njia tu ya watu katika pande zote kuangalia mwenye nguvu nani, mwenye nguvu mpishe, alafu kisha mwishowe watakaa chini na wataweza kujadiliana na kukubaliana, kwa sababu hatuwezi kukaa miaka 5 tukiwa tunapigana, tukiwa tunazozana, haitasaidia mtu yoyote. Kwa hivyo itafika mahali, na mimi najua itafika mahali pande zote ama mlengo wote wa kisiasa watakaa chini, waelewane, wakubaliane. Hakuna njia nyingine isipokuwa kuketi chini na kuzungumza na kusikizana. Tusikizane, usikie pande huyu anasema amekwazika kwa njia hii, ni vipi tunaweza tukakaa chini tukasuluhisha matakwa yako, na hapo tukipata suluhu tutasonga mbele kama nchi.
Rais William Ruto tumeona akisema kwamba hakuna handshake hapa, kwa hivyo nyinyi pigeni kelele, hamunitishi. Je, unaona ipo haja ya rais kukaa na viongozi hawa wa upinzani kuweza kuangalia kwamba uchumi wa taifa, na mimi mwenyewe kama rais nimependekeza kwamba nia yangu kubwa ni kufufua uchumi na kuimarisha uchumi. Je, upinzani inalenga mahali ambako inajua hapa ndipo rais anapolenga, kwa hivyo hapa ndio sisi tunakwamisha?
Unajua kuna kuongea kama mwanasiasa, hiyo ni tofauti, na kuna kuongea kama rais wa nchi, pia hiyo ni tofauti. Rais wa Kenya anafaa sasa ajue yeye ni rais wa nchi nzima, kabila zote. Yeye sio rais wa UDA ama yeye sio rais, yeye ni rais wa nchi nzima, na ni muhimu kama rais wa nchi nzima usikize matakwa ya watu wako, because hawa ni watu wako, wewe ndio unawaongoza. Wape mwelekeo, wape direction, wape njia ambayo wanaweza kufata. Inanikumbusha katika Biblia kuna mtu alikuwa anaitwa Solomon. Solomon alikuwa mtu wa hekima sana, na aliomba Mungu ampe hekima ili aweze kusuluhisha mambo ambayo yalikuwa magumu wakati huo.
Na mimi naona hata wakati kama hii ni wakati wa kuombea rais wetu apate hekima ili aweze kuzungumza na watu na aweze kuomba Mungu ampatie mwelekeo ili akuwe rais wa nchi nzima, wala tu sio mlengo mmoja.
Tunapoelekea sasa hivi katika mwanzo wa mwaka huu, kuna biashara nyingi ambazo tayari mtu alikuwa anataka kuanza, lakini kidogo ameanza kuingia kiwewe kuhusiana na masuala haya ya kisiasa ambayo ameanza kujichupuka.
Kweli kabisa.
Wewe kama mtaalamu wa mambo ya biashara, wewe kama mfanyi biashara, sasa hivi utamwambiaje mfanyi biashara mwingine ambaye anataka kuanza biashara na hii hali ilivyo, unampaje kwamba ushawishi kwamba hali itakuwa sawa? Utamshawishi vipi? Utamweleza nini?
Unajua, mfanyi biashara ni kama mkulima. Mkulima hawezi akapanda mbegu wakati ambapo kuna kiangazi. Anapanda mbegu wakati kuna dalili ya mvua. Kwa hivyo sisi kama wanabiashara tutaangalia dalili ya mvua, na tukiona kuna dalili ya mawingu, basi tutawekeza biashara zetu, tutawekeza mali yetu, tutawekeza fedha zetu kufanya biashara katika nchi. Kwa sababu gani? Hauwezi ukawekeza pesa zako kufanya biashara na nchi ambayo iko katika panda shuka. Kwa hivyo ndio maana kila mara anasema ni muhimu, kwa sababu sisi tunawaangalia wao, wao ndio mawingu, watuelekeze kama viongozi. Mawingu yatuelekeze vile tutapanda, tutapanda nini, biashara gani tutafanya, kwa sababu kama wanabiashara sote tumetupa macho, tunaangalia mawingu tuone ni vipi mambo yatakwenda, na yakikwenda sawa, basi uchumi wa nchi pia utakwenda sawa. Kenya ni nchi ambayo imebarikiwa, iko na vitu vingi sana ambazo kama Kenya tunaweza faidika, lakini kile Kenya tunataka uongozi mwafaka, uongozi mzuri, uongozi wa kuunganisha watu, uongozi wa kutupatia mwelekeo.
Ni safi. Nikirudi nitakuja kukuuliza iwapo wanachokifanya Azimio ndio uongozi wa kutuunganisha ama ndio uongozi wa kututenganisha. Manake mapendekezo yameweza kutolewa, baadhi viongozi wakisema kwamba waweze kufanya vile wanavyoona kwamba kule alikopata kura nyingi na yeye aongoze huko. Je, hiyo ndio suluhisho ya mambo yote haya? Tutaweza kujua kusikia kutoka kwake Daktari Phil Kioko. Sende mbali, tupate pumziko fupi.